Kazi hapa. Sasa mke wangu, mimi natoka. Kama dakika 10 tu hivi narudi.
Unaenda wapi?
Kule mahangaiko.
Mahangaiko gani?
Mke wangu.
Ambao chulishwa angaikaga ukakileta hapa nyumbani ni kipi?
Lakini mke wangu, maana uniamini.
Sikuamini ndio. Unaenda unavyoenda, unarudi hivyo hivyo ulivyo. Haya, nikuamini kwa lipi? Unatafuta kuna nini ulisho ambacho ulishakileta, umeenda ukatafuta ukaleta? Chumvi, sabuni ushakuleta? Nguo, wewe mwenyewe hapo kuanzia chini hadi juu ni mimi uwezo wangu. Haya, unafuata nini?
Sikia mke wangu. Dakika 10 sio nyingi.
Dakika 10.
Sikawili.
Kuanzia chini hapo mpaka juu ni mimi. Haya, huko nakifuata nini? Watoto niwalishe mimi, nguo kuanzia mimi mpaka wewe. Hivi wewe nimekuzaa mimi wewe? Eh?
Mke wangu, kuwa na imani hiyo.
Eh.
Mimi natoka mara moja kule mahangaiko kule nyumbani kwako hapa. Hapa si kwangu.
Kwani pakiwa kwako, kwako jina. Kwako mradi nyumba tu. Kula, kuvaa, kulala. Hebu fikia tu ujielewe. Kila siku pombe pombe huko, pombe ndo pombe. Hivi wewe mpaka uje ufie kwenye mapombeti?
Mke wangu. Nimekwambia ni dakika 10 tu usike kurudi, sawa? Ila kama hutaki, sawa? Mimi naondoka zangu.
Kwa hiyo nielewe. Eti kwa hiyo nielewe. Sasa wewe nenda. Wewe nenda tu. Yaani leo ukirudi hapa havilaliki wala havipikiki leo. Wewe nenda tu. Nenda huko kwenye pombe zako. Wao nisikie.
Mke wangu, nimekwambia hivi leo kuna mahangaiko. Kwa hiyo dakika 10 hivi kwako hapo, shida nini?
Eh.
Narudi bwana.
Unarudi eti? Utanikuta nakwambia. Fahamu. Sio kwa kuolewa huko. Yaani kabisa unaenda. Eh. Kiboko. Yaani mimi nishachoka huyu mwanaume jamani huyu. Wengine wana bahati kweli ya kupata wanaume, lakini mimi pombe pombe na mtu pombe. Huyu mwanaume huyu hapana, bora nipate mwanaume mwingine. Huyu mwanaume nimemchoka na tabia zake. Sasa tulia huyu mwanaume. Yaani kila kitu nimhudumie mimi, kila kitu. Ah ah, hamna jamani. Ngoja tafute mwanaume mwingine mstaarabu mzuri. Yaani nimechoka. Bora nitafute mwanaume mwingine. Nimechoka jamani.
Shikamoo. Baba, mama. Poa. Mzima. Baba kwa? Baba yupo nyumbani. Yupo nyumbani? Mbona pokea simu yangu?
Amechaji.
Amechaji? Yaani kila nikimpigia anatumika, patikane, sielewi. Sasa mwambie hivi. Ukifika nyumbani, mwambie nipigie. Sawa? Yaani ukifika tu mwambie mamdogo sema mpigie, maana kupigia unatumika upatikane. Nasema elewi, sawa? Ndio. Haya, baadaye.
Mimi vipi? Yaani wewe kupewa laki, mimi 50,000 kweli doi? Tuna kila siku mimi kwa kuwa mimi nani? Wewe dogo wewe usipangilie ndombolo. Unajiona nani? Najiona mtu. Hivi wewe ni kupewa laki mimi 50,000 kweli kwa uzuri gani uliokuwa nao? Hebu niulize mimi napewa shilingi ngapi? Kwa sababu kitanda tunalipa.
Gani uliokuwa nalo?
Hili hapa. Unaniligishia mimi mwenyewe ninalo shoga yangu eh. Sasa kinachokuuma ni nini? Kinachokuuma nini? Nakwambia. Wewe nini? Wewe nini? Wewe. Kwani unanipiga? Nini?
Chumba mpaka kiishe, mpaka bomba liishe hili mzee.
Napiga chuma mpaka kiishe, tena hii nzuri ni kali kama ya jana.
Hela ipo. Leo nina hela mzee.
Una hela?
Leo.
Leta basi tupige kama ya jana. Hata simu tutanywea leo.
Sasa simu zote huku. Leo nina hela za maana hizi. Au si babu?
Jamani.
Yaani
Gonga gonga.
hii ndogo hii. Inatutosha hii. Mcheke.
Ni ndogo.
Nyingi. Sio yako, hii ni mama muuza hii. Uhakika babu. Hii hicho.
Ngoja wewe, ngoja hii.
Ina kiu.
Kidogo.
Yaani huyu ni ndugu yangu.
Huyo mimi ndo baba huyo.
Siwezi kumsaliti katika maisha yangu yote. Yaani huyu siwezi kumsaliti katika maisha yangu yote. Huyu ndo mke wangu, huyu ndo mama yangu, huyu ndo baba yangu.
Utafika tu, usiwaze mimi naomba. Tunakuwa mzee kidogo kidogo. Mungu yupo. Wewe nipe kidogo. Leta chaji hiyo.
Ah, uhakika babu.
Nakatala. Unakumbuka
Tena dogo.
mama yetu mkutana Dar es Salaam hapo tena
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante shoga yangu. Mambo poa, kwema? Kwema, twende sokoni.
Ngoja tuende shoga yangu.
Mimi na shoga yangu kwa kujilemba uchoki.
Jamani, ndio nimetoka kuoga asubuhi.
Twende.
Haya bwana, ngoja tuenzetu. Twende mwana. Shoga yangu, ngoja kwanza niangalie hela humu. Maana huyu mwanaume hata simuelewi. Kila nikiweka hela nakuta hamna.
Angalia basi twende sokoni.
Mungu wangu, mbona hela hamna humu niliweka humu?
Shoga yangu kwani nakaaga na nani ndani?
Sina shemeji yako Mungu wangu, hamna hela humu. Jamani, nilikuwa nimebakiza 1000 humu.
Shoga yangu hata 1000 mwanaume anapitia.
Hadi hela nyinyi amebeba. Jamani, hela imeenda wapi?
Pole shoga yangu.
Huyu itakuwa ni shemeji yako kaniibia hii hela. Sasa leo hapa liki hapa namsubiri aje. Yaani hela nimeweka kabisa humu. Humu nimeweka hela nakuta hamna kweli jamani.
Shoga yangu, huyo mume wako naye kawa jambazi sana.
Jamani.
Anapitia hadi hela ndani.
Ndani tena kwenye mkoba wa kike.
Huyo sio mwanaume shoga yangu.
Yaani mimi hata sielewi. Kila nikiweka humu kama vile kuna panya.
Pole shoga yangu, huyo sio mwanaume.
Jamani.
Endelea kupambana kumlisha na kumvisha.
Yaani wote waolewe, mimi ndio kiboko jamani. Kwa hiyo mwanaume, ila sasa leo ndio mwisho.
Alike.
Hata nikuta leo mtau watanijua huyu.
Shoga yangu umenishinda. Ngoja basi mimi niende sokoni. Naona na mia una.
Kwa mimi wa kike.
Huyo sio mwanaume shoga yangu.
Yaani mimi
Pambana. Ah, shoga yangu acha mimi niende sokoni, pole.
yaani wewe nenda, yaani bado sijapoa, yani mpaka nije nikiwashe leo huyu mwanaume huyu, yaani leo huyu. Kila siku ananiibia hela. Wewe tulia, lata nikuta. Lata nikuta. Sina hata mia hapa, nenda kufanya nini huko? We nenda. Ah, shogangu, ila leo mtasikia leo mta. Cha huku pembeni amechukua. Ah, jamani mwaka huu wangu. Kila nikiweka hela maskini ya Mungu nimeweka ya nyanya. Ah, jamani, kila nikiweka hela nakuta hamna. Kila nikiweka hela humu ndani nakuta hamna. Hivi ni jini au mpoke ambayo inabebaga hela zangu?
Vipi shoga yangu, mbona unasikia unapiga makelele peke yako kama mwe? Shida nini? Yaani hivi sijui michizi.
Shoga yangu, hata kama wewe lazima uongee. Unaona kaka kanania.
Nimekaona
Nilikuwa nimeficha hela yangu kitambo ka 1000 ka nyanya. Sasa shoga yangu kanipitia. Twende sokoni tukanunue nyanya. Siniangalie hela. Mkoba mzima yani nimesearch. Sijaona hata mia. Kila nikiweka hela ndani nakuta hamna. Cha ajabu sasa nimeficha huku pembeni lakini imechukuliwa sijui na nani. Yaani nimeshoa pozi kabisa unavyoniona. Nishavurugwa sina hata mia.
Kwani humu ndani mnakaa na nani?
Kama mimi na yangu.
Hata usisumbuke shoga yangu. Usisumbuke, usiumize kichwa chako. Shoga yangu usisikitike, usihangaike shoga yangu.
Wewe
Mme wako.
Nimemkuta hapa. Yeye karibu ndani. Ila sasa hajaniona. Yako kavaa suruali hajavaa hapa na t-shirt jeupe shoga yangu. Kachukua hapo kamkoba kake kachuchumaa, yuko anafunkunyula. Kachukua kabuku hako kwa macho yangu nimefika hapa hapa. Mimi nikajiondokea, yeye kapeka kamkoba ndani ila kuniona.
Huyu mwanaume huyu siwezi kukusema shoga yangu.
Ila sasa usinitaje. Sitaki kuuawa mimi.
Siwezi, nashukuru kwa kunipa taarifa. Maana nilikuwa sijui. Kila nikiweka hela ndani nakuta hamna, nikawa najua hapa ni sasa leo.
Mimi naenda usinikute.
Ndio maana kila nikiweka hela mule nakuta hamna.
Utajua mama zamani. Usiniseme mimi naondoka.
Ah, siwezi kukusema. Nashukuru sana shoga yangu kwa kuniambia leo huyu mwanaume atanikuta. Haiwezekani niweke hela niibie. Haiwezekani kila nikiweka hela niibie. Leo sasa. Leo atanikuta huyu mwanaume. Acha kwanza niweke. Maana subiri aje. Leo yaani leo patachimbika. Haiwezekani mimi hela nitafute mimi niweke nakuta hela hamna humo. Ah, leo subiri. Yaani leo atapoijilia leo havipikiki leo wala vilaliki.
Shogangu, yaani mimi wanaume amenichosha, nishachoka.
Sasa amekushusha nini kwanza?
Ukimwona tu katembea hivi babani amevaa nguo, unamwona mtu wa maana sana. Yaani yeye ni kudanga tu na wanawake hivi.
Unawashuhudia wanawake unafahamu?
Kuwaona bado sijawaona. Ila wanatumiwa laki shogangu.
Alafu wewe unaishi
Hivyo hivyo. Huko anahonga pesa, pesa tumetafuta pamoja mwanzo mpaka mwisho. Lakini huko wanawake wanapewa laki. Afu hata 100 ndani ya mtu.
Ndio maana unaonekana tu mwenyewe kwa hali ulionayo. Na umeridhika tu kwa kijola chako hicho.
Ndio maana nimeshachoka nikaamua tu nirudi nijikalie nyumbani. Nitafanya nini sasa? Mimi sina cha kufanya, nitafanya nini?
Pambaneni wake kuolewa.
Ndio maana nimeshachoka tu nijikalie nyumbani.
Ungevumilia tu, sasa utafanyaje?
Nimevumilia, nimeshindwa, ndio maana nikaamua nirudi.
Hodi hapa.
Karibu.
Habari zenu?
Kimekuleta nini hapa?
Mke wangu hata salamu. Mama si mke wangu. Tambua jinsi anavyokupenda. Naomba nikaribishe basi. Kwanza mambo mengine yafuate.
Kimekuleta nini?
Hujui kilichonileta, itika salamu yangu mke wangu mama. Utafikiri tumegombana tuweze kusameheana kabisa mke wangu.
Ah, amna, nishakuchoka mimi.
Kivipi mke wangu?
Nimesha nikupe nafasi mimi tena kwa mara nyingine.
Aha.
Ndiyo mke wangu.
Amna, nimeshachoka.
Halo. Wenyewe hao nawaona.
Nimeshachoka. Ndio umejua kunikumbuka. Uliomaliza pesa zako huko ndo kajua kuna mamasi huko.
Naomba nisamehe.
Nikusamehe.
Nisikilize kwanza kipi kilichonileta hapa nyumbani.
Mimi nikusamehe wewe.
Ndiyo.
Umemaliza kula bata ukaamua uje.
Mke wangu mama Hansi, nielewe ninavyokuambia basi.
We baba, hivi umetokea wapi?
Nimeshakwambia nimeshachoka. Nimechoka mimi, ndio
Eti, we baba.
Dada, naongea na mke wangu.
maana nikaamua nije nyumbani nipumzike.
Sio unaongea na mke wako hivi kwanza nikikuangalia wewe ulivyo na mke wako hata mwendani.
Naomba uende.
Hebu achana, naomba nisikilize basi mke wangu.
Siwezi nikakusikiliza. Naomba uondoke.
Eti mke.
Dada samahani. Naongea na mke wangu. Ndio maana namwambia mke wangu.
Nimekuuliza swali ungenijibu swali. Huyu ndo mkeo?
Ndio maana nakwambia. Dada, mbona ongea hivyo dada?
Mke. Hivi ndo mke wako huyu? Huyu ndo mke wako? Maana nikikuangalia wewe ulivyo na mke wako tofauti. Yaani vitu vitu tofauti hata mwendani kabisa. Hebu jiangalie kwanza ulivyo wewe na alivyo mke wako mko sawa? Na kuona mtoto t-shirt kali. Suruali kali, shirt, yaani viatu ndo kwanza usiseme. Cheki mke wako ulivyomweka. Nywele hazieleweki. Kijola ndo kwanza si cha mwaka gani?
Ngoja acha kuingia basi masuala mimi na mke wangu basi.
Sio naingilia, huu ni ukweli, ukweli usemwe. Sio kivipi?
Kivipi dada, mbona unaongea dada kama cherehani upoi? Ha? Mke wangu, naomba unisikilize.
Aha, na lini mimi nikapoa?
Naomba uende. Sitaki kusikiliza wala nimeshachoka. Unajua maana ya kuchoka.
Wazazi wako wapi kwanza?
Hawapo.
Hata kama mama na baba hawapo, lakini hujui kilichonileta.
Nenda baba nenda.
Dada, samahani, naomba uniheshimu sikia. Unifahamu.
Heshima inaanza wapi mimi nikanunue?
Naomba uniheshimu sikia.
Kuna duka la heshima hapa mimi nikanunue?
Unaongea utafikiri cherehani.
Niambie.
Dada upoi.
Mimi kwanza mimi toka mwanzo ni wa moto moto.
Toka, toka mwanaume toka.
Mimi sasa sikuoni. Mimi nikapoa.
Mke wangu, naomba unisikilize.
Naomba uende. Sitaki kusikiliza wala nini. Naomba utoke.
Uji wangu wa leo ni mzuri sana.
Naomba uende.
Nisikize basi, nipe nafasi.
Sitaki, nimesha. Uelewe mwanaume. Naomba uende babanzi. Kwa usalama wako naomba uende.
Mke wangu, nakupenda, usinifanyie hivyo.
Tafadhali sana.
Siwezi nikakusamehe. Umemaliza pesa zako huko ndio unajua kunifuata mimi.
Naomba basi nipe hata nafasi.
Sitaki, nimeshakataa, naomba uondoke.
Kidogo tu usikilize.
Baba.
Sitaki.
Upendwi baba, hebu rudi. Ulikotoka ndio uende baba.
Naomba uende.
Acha kunifuata.
Jamani, naomba uende.
Emfanye uende.
Toka.
Ifikia hatua baba tu tunaongea unatusikia.
Naomba uondoke.
Naomba uende.
Ondoka.
Tena nenda fanya chapu kuvuruga hapa. Na hiyo t-shirt yako nyeupe kuonekana ya rangi hapa.
Dada, samahani, naongea na mke wako.
Ah, sio mke wako tu, pia maneno yako yote kashaniambia.
Hujui tulikotoka naye mke wangu huyu.
Kashaniambia kila kitu nakifahamu.
Naondoka mke wangu. Sawa, naondoka.
Nikakuchafua hiyo sura hiyo.
Naondoka.
Unatupotezea muda kwanza, unatumalizia muda tulikuwa na stori zetu hapa.
Naondoka, sawa, naondoka.
Unaweza ukaenda.
Nenda. Naomba uende.
Naondoka mke wangu.
Nakuchafua hiyo sura ashindwe kukupenda tena.
Naondoka.
Haya, ondoka.
Sawa sawa, naondoka.
Naomba uende. Haya.
Unataka unasikiliza kabisa mke wangu.
Toa uliojia baba, rudi nayo. Hapa upendwi hapa utakwi.
Dada, naondoka, lakini dada, Huo mdomo wako huo.
Mdomo mali yangu.
Naomba uende, naomba uende.
Sawa, naondoka mke wangu.
Nenda. Naomba uende.
La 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 la. La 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 la.
Leo.
Mateso, mateso, kuhangaika.
Ah, haki ya Mungu mwanaume.
Mke wangu, kumbe bado upo? Ah, nimekumisi. Ingawa ni mke mkubwa, mke mdogo huyu hapa. Unamwona huyu? Huyu ndo mke mdogo huyu.
Ishia hapo hapo. Mke wako nani? Hela zangu ziko wapi?
Mke mkubwa huyu, mke mdogo. Shida nini mke wangu?
Hela zangu ziko wapi? Nani kwamba uchukue hela zangu?
Hela. Hela. Hela gani tena mimi mke wangu?
Hela zangu. Kwenye mkoba humo. Anakwambia unisechi nani?
Ah, jamaa wewe nisingizia.
Anakwambia unisechi nani?
Ah, mimi sijachukua hela wala.
Wewe naomba hela zangu. Umesikia wewe?
Jamani. Ah, sasa mke wangu mimi sijui.
Wewe nataka hela zangu hapa.
Humu hamna hela humu.
Hebu tulia wewe, hela zangu nazitaka.
Jamani.
Nini?
Hii ni dharau sasa. Wewe wewe.
Nini? Unataka tugombane eti leo? Haya.
Ya, hii dharau hii. Yaani mimi kibao.
Wewe unapofanya dharau.
Hii wewe umenizoea eti?
Ndio. Nini? Nini?
Eh?
Nini?
Unijui?
Nini? Kwani wewe nani?
Wewe.
Omar. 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 Mbona uitiki? Omari. Omari.
Sasa nifanyeje? Mungu wangu nifanyeje? Nifanyeje? Nifanyeje hapa? Sina fungwa mimi. Mungu wangu nifanyeje? Subiri. Pata wazo. Halo. Njoo naomba mara moja jamani, sasa hivi kuna shida hapa imetokea. Waini jamani, fanyeni haraka. Waini sasa hivi, fanyeni haraka sasa hivi mje jamani, kuna shida imetokea. Waini. Wangu wafanyia haraka jamani. Sasa nimewapigia simu badala ya wawai. Mungu wangu. Hebu wako wapi? Jamani, kama mlivyoona, naombeni msaada wenu wa haraka. Nisaidieni huyo mtu kabla watu hawajajaa. Naombeni mnisaidie mtoe stori zingine baadaye tukuje tuongee.
Sasa huko. Tunampeleka wapi?
Jamani, mpelekeni pole lolote, yaani akaliwe na chochote kile. Fanyeni haraka jamani.
Faida ndio shika chako.
Fanyeni haraka jamani. Hapo mpelekeni jamani. Wale wamempeleka jamani.
Baba,
Hapa naona kaupepo kazuri. Nadhani mazingira mazuri mwanangu kaniletea sehemu ambapo pazuri sana. Fanya sasa mpango wangu ule wa kuagiza mzigo kutoka Dar es Salaam, maana naona sasa mzigo ulioko kibandani umekwisha kabisa. Hapa naona sasa mzigo huu ukija trip hii wateja wangu watafurahi sana. Ngoja nipige hesabu mara moja hapa.
Baba, naomba simu nicheze game.
Na kwa magame mwanangu wewe. Homework ile kupatia umeshamaliza?
Nishamaliza.
Umefanya vizuri kabisa.
Ndio.
Soma mwanangu. Sasa simu nakupatia. Nakupatia simu lakini usikae mbali. Umesikia?
Ndio.
Mungu anavyompenda. Chochote kile atakachoniomba, chochote kile lazima nitampatia. Huyo ndio kipenzi cha moyo wangu.
Baba,
Leta haraka. Hello.
Halo. Mambo.
Poa kabisa.
Uko poa? Za wewe? Za tangu siku ile.
Salama kabisa.
Ah, mbona upatikani?
Mimi napatikana isipokuwa ni majukumu tu ya familia yangu pamoja na majukumu ya kazi yangu.
Kumbe una mke?
Ndiyo, nina familia, nina mke na mtoto mmoja kama uliyemuona.
Ah, nilikuwa sijui kama una mke. Kwa kama una mke mimi unanifikiriaje?
Kuhusu wewe nakuchukulia kama rafiki yangu. Tena ningependa kukuambia simu zako unazonipigia jitahidi kuwa makini kwa mazungumzo unayoniambia, hata muda wa kunipigia simu.
Ndio nasemaje?
Sihitaji ujinga ndani ya familia yangu. Nampenda mke wangu, naipenda familia yangu. Haya, asante.
Yaani huyu mwanaume huyu hadi nimiliki kwa kweli.
Wake wengine hawa bwana. Niko busy tu na promise zangu hapa, natuma mzigo hapa, simu zinaita ovyo ovyo tu. Wanawake nikajua hata simu ya hela.
Subiri nitamfanyia kitu ambacho hajawahi kufanyiwa.
Wanawake wengine tu akishaomba namba tu anakuwa sumbufu. Mimi niko na pesa hapa saizi. Anachanganya changanya simu, najua simu za hela tu, kumbe upuuzi tu. Ameshanivuruga simu niko wapi? Mwanangu. Hii simu nakupatia, lakini itakapoita muda wote tena niletee. Si unajua nafanya majukumu ya kutuma pesa kwa njia online hapa. Nahitaji mzigo ndani ya siku 3 ufike. Umesikia? Nenda kae pale.
Shoga yangu mambo safi vipi? Poa za kwako?
Safi za kwako?
Nzuri mzima.
Mzima, karibu.
Asante kwa jambo haka.
Kaka jambo.
Umekuza?
Nimekuza ndugu yangu.
Niambie mwana.
Mbona toka siku ile?
Poa nzuri bwana.
Shemu lake ya jambo.
Sehemu lako gani?
Yule tu uliyemuomba namba ile.
Yule anazingua.
Anazingua nini?
Kumbe ana mke. Siku chukua namba nilivyomcheki sasa.
Mke?
Kumbe ana mke na mtoto huyu mmoja.
Mmoja.
Yaani hata sielewi mwenzio nifanye nini.
Acha wewe.
Sijui nifanye nini.
Ha, nakufanya ujue.
Navyompenda yule kaka sijui.
Kwa hiyo sasa mwenzangu unafanyeje?
Ndio nishauri nifanye nini ili nipate huyo kaka.
Unampenda eh? Kwa hiyo la kufanya ujue.
Sana.
Kwa nini usijiongeze?
Nijiongeze vipi? Hebu niambie mwana.
Kwa bila kujiongeza jamani.
Sijui shoga yangu.
Yule kwani wewe unampenda
Nampenda sana sana sana.
yule? Yule mwende kwa mganga.
Kwa mganga? Hebu nipeleke kama unapofahamu. Kwa mganga unampata wapi?
Wewe unampenda?
Sana tu.
Tumuende kwa mganga, nikupeleke shoga yangu kwa mganga.
Nipeleke basi.
Yaani mwende kwa mganga kabisa, na kama unahitaji wewe tu niambie tuende.
Twende basi hata sasa hivi.
Hapana, sasa tuweze tukaenda.
Kwa unanipeleka lini?
Kama ukiwa tayari. Kesho kesho kutwa niambie nikupeleke.
Unipeleke. Nitafurahi sana navyompenda huyo kaka.
Wewe sasa kama kesho kesho kutwa wewe sasa.
Poa, yaani navyompenda yule kaka.
Wacha wewe.
Yaani tamani nimweke mikononi mwangu.
Ya.
Silali mwenzio.
Wewe ukiwa tayari niambie nitakupeleka.
Sawa, hata sijali.
Haya, poa, usijali shoga yangu.
Haya mwaya. Shoga yangu mimi naenda zangu.
Haya, karibu tupo.
Nitakucheki.
Haya, poa.
Mambo yakiwa sawa.
Haya. Haya.
Yongolo yo yo yo. Wangala yo yo yo. Wangala yo yo tumpambe wangala.
Na umefuata nini hapa?
Utanifahamu tu.
Wewe ni nani na umefuata nini hapa kwenye himaya yangu? Umekuja kuniharibia kazi au una shida gani?
Nimekuja kukueleza kuna mteja anakuja.
Nimekuja kukueleza, kuna mteja anakuja.
Huyo mteja anaonekana atatufaa kwenye kazi yetu.
Huyo mteja anaonekana atatufaa kwenye kazi yetu.
Ndio.
Ameshamuoa mume wake na anaonekana na roho ngumu na atatufaa.
Ameshamuoa mume wake na anaonekana na roho ngumu. Huyo atatufaa.
Basi haina shida. Sawa.
Mimi naondoka.
Mimi ndio mganga Mkolwe, sijawahi kushindwa kitu.
Hodi mganga.
Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Kaa hapo.
Asante.
Kaa hapo.
Sasa hizi nzima.
Salama kabisa. Za utokako.
Za huko nzuri kiasi.
Kwa nini kiasi?
Nina shida sana mganga, nahitaji msaada wako. Ndio.
Nikusaidie nini?
Sasa bwana, mimi kuna mwanaume nampenda sana.
Ndiyo. Kuna mwanaume unampenda.
Ndio.
Mimi ni mganga Mkolwe, sijawahi kushindwa kitu. Utakaje sasa?
Nataka yule mwanaume ana mke wake.
Ndiyo, ndiyo.
Sawa? Kwa hiyo sasa mimi ninachotaka yule mwanamke yule, naomba umuue.
Ndiyo. Yaani apotee kabisa.
Yaani nisimuone. Yaani yule mwanaume baki wa kwangu peke yangu. Naomba unisaidie, nitakupa kiasi chochote unachokitaka.
Hata usiwaze, watoto wazuri kama nyinyi mmeumbwa kwa sababu ya mganga Mkolwe awape msaada wake. Hiyo ni kazi ndogo sana kwa mganga Mkolwe.
We, naomba unisaidie.
Ndiyo. Hiyo ni kazi ndogo sana kwa sababu sijawahi kushindwa kitu yoyote. Sasa nuiza humu kwanza.
Vizuri. Ukitembea mtaani hivi, wanaume wote wanatoa udenda. Wanatamani kuwa na wewe. Wakukutamani.
Ah? Twende ukanichenji sasa hivi.
Yaani kila mwanaume utagombaniwa na kila aina ya mwanaume.
Twende sasa hivi mganga.
Basi haina shida. Inuka twende.
Mganga jamani na wewe.
Nimefanyaje?
Wewe hujui cha kufanya.
Mbona mtoto wa kawaida tu hayo.
Ya kawaida wapi?
Watoto wazuri kama nyinyi natakiwa mpewe dawa na mimi. Mkolo.
Kwa kweli. Hayo mimi naenda.
Sawa.
Haya mganga, mimi naenda.
Haina shida. Usisahau ili tumalizie tiba.
Haya usijali. Saa ngapi?
Ila mtoto leo mida saa 8.
Saa 8. Haya mganga, mimi naenda lakini
Mchana.
mganga wewe, hatari.
Ila umenikosha sana. Watoto wazuri kama nyinyi natakiwa mtibiwe na mganga mkole kama mimi, sawa?
Yaani wewe ni kiboko.
Au sio? Hata usiwaze.
Ah, mimi naenda.
Hilo limeisha.
Mimi naenda.
Basi sawa, usichelewe basi kesho kutwa.
Hapana,
Haya.
Wewe mganga Mporwe, kwa nini umefanya mteja maini?
Mporwe, kwa nini umefanya uchafu na mteja maini?
Umesababisha matatizo makubwa.
Umesababisha matatizo makubwa.
Sasa utaleta balaa.
Utaleta balaa.
Tamaa zitakuponza kijana.
Tamaa za kijana.
Una tamaa sana.
Una tamaa sana.
Sasa jiandae.
Sasa jiandae.
Hati mambo. Maskini ya Mungu. Mtoto mdogo kama wewe unafua manguo yote haya? Nani kakupa nguo zote hizo fua?
Mdogo.
Babako anajua?
Hajui.
Huyu mtoto anateseka sana. Na kuonea huruma.
Ila hapana, anakufunza kazi. Poa, ngoja mimi nichote maji.
Kafanya nini?
Twende ukashuhudie nilichokwambia. Twende.
Kafanya nini?
Twende, yani mama yake kamrundikia manguo kisimani pale ipo anafua ansi.
Nimeshakwambia siku zote tutakuja kukorofishana mimi na wewe kwa masuala ya familia yangu mimi.
Baba Ansi, urafiki wangu mimi na wewe hauwezi ukaisha. Twende ukashuhudie nilichokwambia.
Yuko shule mwanangu.
Baba Ansi, twende, niamini mimi, niamini, twende.
Niwekee mara moja, tutakuja kuchukua mara moja.
Wai, achana naye utavikuta tu. Unamwona? Ulikuwa unasema ipo shuleni. Mtoto yupo anafua nguo.
Pendi uchafu uchafu na wewe mwenyewe. Mara moja peleka kwa fundi zikatolewe kabisa. Zimekuwa kuwa nyingi. Mwanangu.
Na?
Unaona jinsi ninavyokupenda? Na kupambania maisha yako na uje uishi maisha mazuri sana.
Ndio.
Penda elimu lakini mwanangu. Sio vile nafanya kwa kuhangaika. Ila neno hili moja tu. Nini?
Elimu.
Elimu, nakufa neno moja. Takiwa usome mwanangu, uwe na maisha nawe mazuri. Penda elimu lakini mwanangu. Penda elimu.
Alafu baba, mbona mama mdogo tangu asubuhi mbona sijamuona?
Kweli sana mwanangu, umeniuliza vizuri sana. Mama yako kwa kweli nikifikiria katika uchunguzi wangu toka nimemweka kwenye mji wangu hapa, nimegundua yule hana mapenzi ya kweli. Yule ni tapeli. Anakuja kutupola pesa zetu. Si unajua ni mama la mjini lile. Kwa nimefukuza tu mimi. Tena tapeli kabisa. Hawezi akaja akakaa siku mbili ananiambia nimnunulie nyumba, nimnunulie simu. Hana maana yule. Mimi nitaoa mwingine tu. Maana haiwezekani tu yani.
Ndio.
Ndio maana nilikuwa muda mwingine nikikaa naye hivi nikizungumza naye maneno yake vile mjanja mjanja. Sijui maana yake ya mjini yale. Yale yani mimi kama vile yanakuja kwa ajili ya kuniteka akili zangu ili anipole maisha yangu kwa ajili ya yani anipole pesa zangu. Mwanangu mimi nafukuza kabisa. Bado siku ngapi? Siku kuna napenda kuandalia nini?
Keki.
Keki. Kwa ajili ya happy birthday to you, happy birthday to Hansi eti. Changamka basi au sio? Kaa kwa furaha furaha. Tupilia mbali mama yako mdogo yule tapeli tapeli yule akatapeli wapumbavu wasiokuwa na akili. Mimi nimesoma, mimi na hela hizo kanitapeli kizembe. Lazima nimshtukie. Nimemshtukia tu kila ukaa mara siku hivi, kama ukikaa hivi mara nikasuke, saluni bei gani? 100,000. Kuna nywele za kusuka 100,000 mwanangu? Ufurahi ucheze na wenzako mambo yaende vizuri eti. Napenda sana mwanangu. Safi sana. Haya sawa. Achana naye yule. Lala hapa. Dogo hapa. Ona mwanangu. Vipi mwanangu? Maliza kusoma na wewe nikutafutie simu kama hii. Umesikia? Wewe unaweza kutumia na wewe simu. Habari yako dada?
Salama, karibu.
Asante. Naomba soda ina Fanta Coke. Mwanangu, kuchukulia soda, unaenda kula chakula, unachukua na dawa unaenda nyumbani. Au sio nzuri? Nzuri kabisa. Cheka basi mwanangu. Haya, dada asante.
Karibu.
Asante. Mhudumu.
Hey, wewe baba.
Kwema? Safi kabisa hizi.
Tupo.
Ndio, kuna chakula gani?
Chakula tumemaliza, ndio tunataka tuandae mchele, tupike wali, kuna chapati.
Sasa mwanangu, umesikia chakula bado hajapika, sasa unapika chapati. Kama umeona mchele ndio anaandaa kwa ajili ya kupika, unaonaje ukinywa chai?
Naona vizuri.
Vizuri tu eti. Basi tupate chai na chapati.
Haya. Hey.
Inatosha sana sana. Hata usijali mwanangu. Mimi nakupenda baba yako. Umehitaji soda, chakula hichi hapa. Kunywa chai usijali mwanangu. Kila utakachohitaji nakupatia. Kula kula kula. Sikia vibaya mwanangu. Mwanangu, nakwenda kuchukulia dawa ya kupoza maumivu. Nakwenda kuchukua naenda nyumbani, umesikia? Hata usijali kunywa. Haya nakuja.
Haya, tunaenda kwako.
Dada, habari?
Salama kaka, karibu.
Asante sana. Ndio ndio. Nahitaji dawa ya kutuliza maumivu ya mtoto.
Unahitaji dawa ya kutuliza maumivu ya mtoto.
Ndio.
Dawa ya kutuliza maumivu ya mtoto ni hii hapa, utamnywesha kutwa mara tatu. Hii hapa utamnywesha usiku, asubuhi na usiku mara moja. Na usiku.
Ah, sawa sawa.
Barikiwe baba.
Ah, chenji?
Hamna chenji, ni 500 500.
Ah, hii 500 500.
Unajua maisha yetu ya huku kijijini baba hamna.
Nimezoea kuchukulia dawa huko mjini, bei sipo kidogo.
Hamna huku changamoto, usafiri uchumi.
Uchumi nini? Ah, asante sana.
Haya baba, karibu tena.
Asante sana. Vipi, umeshamaliza? Umeshiba? Kwa hapo unaweza tukarudi nyumbani, si ndio? Mwanangu, pole sana. Hawezi kufanyisha kazi mpaka ukaugua ukashindwa kwenda kupata elimu, na wakati anajua haki ya mwana, haki ya mtoto ni elimu. Hivi nimeshawalipa? Ah, samahani kidogo. Mwanangu anajisikia hali tofauti. Nakwenda kumchukulia dawa mara moja. Samahani kwa usumbufu. Njoo chukua hela yako. Bei gani? Ah, basi hiyo 300 itakusaidia tu, haina shida. Itakusaidia. Mwanangu, soda nao malizia nyumbani, umesikia?